Mungu anasema anaenda kumaliza hiyo mithali, huo msemo, hayo mazoea ya kwamba Mungu akisema hayatokei, Mungu akisema hayatimii. Mungu anasema anaenda kumaliza. Kamata hiyo kumaliza kwake, kamata, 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 kamata. Mwambie Mungu, mwezi huu ni mwezi wa kutimizwa kwa ahadi zako, ni mwezi wa yale ambayo Bwana nimeyaomba kutoka kwako, nitaona nayapokea, yatadhihirika, yatadhihirika. Ni mwezi wa udhihirisho, ni mwezi ambao Mungu anaenda kudhihirisha, Mungu anaenda kudhihirisha. Utadhihirisha kiroho, utadhihirishwa kimwili, utadhihirishwa kiakili. Riaka popo sika riaka. Kamata kwa sadaka yako, kamata mwezi, kamata siku zote, kamata wiki zote, kamata, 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 kamata siku zote, masaa yote ya mwezi huu tunayakamata kwa sadaka hii, tunayakamata, tunakamata utimilifu wake, tunakamata utimilifu siku zote. Riaka popo sika, riaka popo sika. Mungu amekupa mwezi, amekusudia uishi vizuri mwezi huu. Hakuna kufa, hakuna kuuawa, hakuna kuharibiwa mwezi huu, hakuna kuibiwa, hakuna kuharibiwa, hakuna kuuawa. Ninaukamata mwezi huu, takuwa salama, taendelea kuwa salama, nitakuwa, nitaongezeka mwezi huu, nitajaa. Riaka popo sika riaka, yatadhihirika, yatadhihirika. Wema wa Mungu utaonekana, wema wa Mungu utaonekana, wema wa Mungu utaonekana, amani ya Mungu itaonekana, baraka za Mungu zitaonekana, uaminifu wa Mungu utaonekana kwenye maisha yangu. Yale niliyoyakusudia, nitakusudia jambo niliyoyakusudia mwezi huu kwa jina la Yesu yatatimia, yatatimia, yatatimia kwenye kila eneo la maisha yangu, kwenye kila eneo la maisha yangu. Ninakataa, ninakataa kucheleweshwa, ninakataa kucheleweshwa. Chochote kilichokuwa kinanichelewesha kwenye maisha yangu hakitanichelewesha tena, sitacheleweshwa tena, sitacheleweshwa tena. Kataa, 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 kataa. Kataa kuchelewa, kataa kuchelewa, kataa, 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 kataa. Umecheleweshwa vya kutosha au umejichelewesha vya kutosha, lakini sasa kwa neno hili ninakataa. Kulikuwa na dhambi, Mungu wa rehema, Mungu wa huruma, Mungu wa msamaha yuko tayari, ananisamehe, ananisamehe kila dhambi, kila uovu. Kopo yaka, kulikuwa na uvivu, kulikuwa na uzembe, hautasababisha tena, hautasababisha tena katika jina la Yesu Kristo. Nilichelewa kwa sababu ya upinzani wa adui. Huu upinzani hautanizuia tena, wakuu hawatanizuia. Walizuia kwa Danieli, lakini leo hawatanizuia. Wamenizuia sana, wamezuia majibu yangu, wamezuia miujiza yangu, baraka zangu Mungu alizitangaza wakazizuia. Wamezuia watu wema kuja kwenye maisha yangu, wamezuia fedha kuja, biashara kuja, wamezuia hatua zangu, hazitazuiliwa tena, hatua zangu hazitazuiliwa tena. Ninakamata, ninakamata hatua zangu kwa mwezi huu, nitapiga zile hatua kama Bwana alivyokusudia. Nitapiga hatua, nitasonga mbele, nitaenda katika hatima ya Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa kucheleweshwa. Kataa, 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 kataa kuchelewa, kataa kucheleweshwa, kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakataa kila mpango wa kunichelewesha, kila hila, kila hila ya shetani, kila hila ya kunichelewesha katika jina la Yesu Kristo. Na hapo poposika, nitaisikia sauti ya Mungu, nitasikia maelekezo ya Bwana, nitayapokea kwa wakati, nitayafanyia kazi kwa wakati, nitafanyia kazi kwa wakati. Kila ninachotakiwa kufanya nitafanya. Ninakataa dhambi, milango ya dhambi, njia za dhambi ninazifunga katika jina la Yesu Kristo. Nitaamini kama inavyonitaka, nitaamini wala sitakuwa kama wale wasioamini katika jina la Yesu Kristo. Nitaliamini neno la Bwana, nitaamini makusudi yake, nitaamini mipango yake, nitaamini mipango yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Unisikilize, tunakamata mapenzi ya Mungu kwenye maisha yetu kwa mwezi huu. Haleluya, haleluya. Sema ninakamata mapenzi ya Mungu, mpango wa Mungu kwenye maisha yangu, kwenye familia yangu, kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye huduma yangu, kwenye kanisa. Ninakamata mpango wa Mungu, kusudi la Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakamata ahadi ya Bwana, ninakamata ahadi ya Bwana. Sitachelewa, sitacheleweshwa katika jina la Yesu. Sitajichelewesha katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen.
Bwana makofi mengi na vigelegele. Haleluya. Basi.